Hadi barabara inyooke, hadi barabara inyooke. Wapi shangwe ya Mheshimiwa Rais? Shangwe ya Mheshimiwa Rais. Haya basi, watu mko tayari? Tuko tayari kumsikiza rais?
Haya, wangwana wa Kakamega, hamjambo? Malava mlembe, muli balamu, muli moyo. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Malava hoye! Waswahili wanasema hayawi hayawi, si tulikubaliana? Kwanza mimi nataka niseme poleni sana watu wa Malava kwa kumpoteza rafiki yetu Moses Malulu Injendi. Hii barabara mimi nilikubaliana na Mheshimiwa Malulu. Mnajua tulifanya na yeye ile barabara ya kutoka kule Ikoli, Kimang'eti mpaka hapa Malava. Si namna hiyo? Wakati ilifika hapo akaniambia, tafadhali hiyo barabara isikwame hapo, tunataka tusukume iende mpaka Samisi, iende mpaka Navakholo, iungane na ile ingine inatoka Kakamega kwenda Bungoma. Si ndio jameni? Na sababu hiyo ndio nilipangana na yeye, nikamwambia anipatie nafasi kidogo, kwa sababu pale tulikuwa na uchumi ilikuwa imesambaratika, ikawa ni lazima nipange uchumi kwanza. Ile inflation ilikuwa 9.6, sasa tumeteremsha imekuja 4%. Ile shida ya madola, dola ilikuwa imefika 167, sasa tumeteremsha imekuja mpaka 129. Ile mambo mingi ilikuwa imekwama, nikasema wacha kwanza nimekwamua. Sasa nimepanga vizuri, sasa tuko na pesa. Ndio sababu hiyo nimekuja kutimiza ahadi ya watu wa Malava. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Kulikuwa na wengine matapeli, wale jamaa wa ukabila na uongo na chuki na kisirani, walikuwa wanasema hii barabara haiwezi kutengenezwa. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, wale watu wale wa manabii wa uongo, watu wa kisirani na ukabila, ya kwamba nyinyi hamuwezi kutuzuia hii Kakamega, tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli jameni? Hii barabara sasa tumetoa pesa 1.6 billion ya kutengeneza hii barabara. Nyie mnanielewa? Na nimemwambia huyu contractor kabla hatujapiga kura 2027 hii barabara hiyo imekuwa tayari. Si ndio jameni? Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Ama mnasemaje watu wa Malava? Tuendelee tusiendelee? Na sio hii barabara peke yake tunatengeneza hapa. Tumetoa pesa karibu shilingi bilioni 5 ya barabara ya Kakamega County. Leo mimi naenda kuanzisha barabara ingine ya kutoka kule Mulugari kuungana na kule Bungoma. Leo vile vile nakuja kuanzisha ile barabara ya kutoka pale airport ama airstrip hapa Shinyalu kwenda mpaka iungane Chepsonoi kule Nandi, na barabara zingine nyingi hapa katikati, kwa sababu tumesema wakati tunabadilisha Kenya lazima tubadilishe Kakamega County. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kakamega, hii Kakamega lazima tuibadilishe na miradi na mipango ya maendeleo. Leo vile vile nimesimama hapa Kwa sababu viongozi wenu, gavana, wabunge wameketi chini na mimi na tukakubaliana, bado kuna sehemu nyingi Kakamega County hawajapata stima. Si ni kweli? Si bado kuna area iko giza? Si bado kuna wananchi wengi hawajapata stima? Sasa sikizeni my friends. Sawa sawa. Sasa serikali ya Kenya tumetoa pesa 2.2 billion kuunganisha manyumba ya wananchi 34,000 mpya, tuwaunganishe kwa stima. Musikie vizuri, nimesema 34,000 houses, new households will be connected to electricity in Kakamega County between now and June next year. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tukisukuma stima ifike kila mahali, tunaweka mwangaza, tunaondoa giza, tunafukuza shetani. Ala, si mnajua shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke mwangaza, tuunganishe stima, shetani awache kutusumbua, ama namna gani Malava? Na tumekubaliana na kila mbunge, kila mbunge anajua pesa ya constituency yake, na tumekubaliana na kila mbunge atusaidie kutuonyesha kijiji gani haina stima, sehemu gani haijapata stima, ndio tuhakikishe kwamba wakati tunaunganisha stima Kenya, ile ubaguzi ilikuweko zamani, hiyo ubaguzi sasa tumeifutilia mbali. Kakamega itakuwa